Unapoomba next level ya maisha yako, God will never give you next level. He will give you temptation that will equip you for the next level. Mungu hakupi hatua nyingine, ila atakupa jaribu la kukufanya ufae hiyo hatua nyingine. So majaribu ni kwa ajili ya future yako. Majaribu ni kwa ajili ya kesho yako. Lolote unalolipitia leo is to equip you for the next level. Jaribu kama jaribu sio issue. Issue ni namna unavyolitreat jaribu. Issue ni matokeo ya lile jaribu litakupelekea mwisho wa siku kuwa kitu gani. Kila mwanafunzi kwa desturi za wanadamu lazima apitie test ili awe qualified kuingia level nyingine. So hatua nyingine ya maisha yako inahitaji jaribu ili uingie hiyo hatua nyingine, whether unajua au haujui. Kama uliwahi kumuomba Mungu next level, you must know Mungu hakupi next level. Mungu ukimuomba next level anakupa jaribu. Jaribu lina kazi kubwa mbili. Kwanza ya kukuthibitisha kwamba umekomaa kweli kwenye hii level unataka kutoka. Jaribu linakupa muhuri kwamba unastahili kutoka. Jaribu pia linakukomaza kwa ajili ya hiyo hatua ya mbele. Kama utalishindwa, you will remain in the same place. Kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Ninatamani hatua nyingine ya maisha. Kwenye hiyo tamaa ulionayo, Biblia inasema ndiyo jaribu lako linapotokea. Yesu alipokuwa na njaa ndipo alipoambiwa geuza mawe haya kuwa mkate. Kwa hiyo tamaa ya chakula ilimleta mwenye jaribu, akamwambia geuza mawe haya kuwa mkate. Kwa hiyo tamaa ipo, kila ndani ya tamaa kuna dhambi, ila usiruhusu tamaa yako ikazalisha kitu. Usiruhusu tamaa yako ikapelekea uamuzi fulani. Unapotamani sana cheo, kuna dhambi hata ya kumuua mtu hapo. Unapotamani sana hela, kuna dhambi ya kumtapeli mtu. Unapotamani mkate kwa sababu ya njaa, kuna jiwe liko pembeni. Una njaa ya cheo, una njaa ya chakula, una njaa ya kuolewa, una njaa ya kuoa. Mjaribu yuko hapo pembeni, anasema hivi, geuza mawe haya kuwa mkate. Ndiyo maana unapotamani kitu, hata maendeleo, hata kujenga nyumba kubwa, hata kujiongeza kibiashara, unapoona una tamaa ya namna hiyo, usiipe mimba. Wait. Natamani Mungu anipe mtoto, utampata hata kwa mganga. Have it but wait for it. Hatupimwi na Mungu mbinguni kwa level ya mifungo na maombi yetu. Hatupimwi na Mungu mbinguni kwa level ya bidii yetu tunayomtumikia. Atatujaribu vizuri uaminifu wetu kwake that day when we go through things. So God is not after the spiritual people. God is after loyal people. God value loyalty kuliko chochote. Mungu ana value uaminifu kuliko kitu kingine chochote. Uaminifu wenye utayari ndani yake. That's loyalty. Nafikiri Mungu yuko tayari kuwaamini tu watu ovyo ovyo. No, Mungu hayuko hivyo. Ili akuamini kwa hatua nyingine, lazima ufukunywe moyo wako, ajue kilichoko ndani. Watu wanataka kuaminiwa na wakati mioyo yao bado ni miepesi. Will you keep my secrets when you are tested? Wakati napitia majaribu, nitasema hakuna Mungu au nitasema Mungu ni mweza? Ila unayopitia ndani ya nyumba yako, unapigwa kulia, unapigwa kushoto, hela hakuna, chakula hakuna, and still you are able to tell people Mungu ni mwema. Ndugu yangu, Mungu anatupa, tunaishi, nasikia raha, watoto wanakula wanakunywa, wakati jana unajua kabisa wamelalia maji. Je, una uwezo bado wa kuwaambia watu kwamba pale Mungu nimemuona? Inakuwa ni kama unadanganya. Ndio hiyo tunaita nini? Loyalty. Namna pekee ya kuona uaminifu wa mtu ni wakati umempitisha kwenye jaribu, kwa sababu siwezi kuujua uaminifu wako juu ya hela mpaka wakati nahakikisha hauna hela afu nimeweka hela mbele yako. Loyalty before God. Majaribu ni kwa ajili ya kuthibitisha uaminifu wetu kwake. Kama hujawahi kujaribiwa huwezi kushuhudia. Na anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu. Kwa nini? Maana shuhuda zako ndizo zikufikirizo. Kwa lugha nyingine maana yake nini? Majaribu yanakupa akili, kwa sababu hakuna akili kama hakuna shuhuda. Ili Mungu anipeleke hatua nyingine kubwa ambayo inahitaji akili kubwa, ambayo inahitaji ufahamu mkubwa, ambayo inahitaji mtizamo mkubwa, nahitaji kupitia hili jaribu hapa, kwa sababu hili jaribu linanitengenezea nini? Akili. Siliogope jaribu. Usimwombe Mungu akutoe kwenye jaribu, mwombe Mungu akupe akili ya kulishinda jaribu. Kuna baadhi ya watu maishani mwako ni majaribu kabisa, ni tatizo. Don't pray God to remove them. Mwombe Mungu akupe akili ya kuishi nao.
Amen.
Majaribu kazi yake ni kutengeneza moyo. Majaribu yanatunyenyekesha, yanatupa kumtafuta Mungu zaidi, yanatupa kuwa na tabia njema. No, Mungu anakuruhusu upitie kadude kadogo uende, ili siku ukifika juu ujue kuwatia moyo hao walioko chini. Na uzuri wa majaribu hayakai milele. Hamna jaribu linalodumu milele.
Kila jaribu ni la kitambo kidogo tu. Kwa hiyo utagundua sasa jaribu linakujaga kwa ajili ya nini? Just to check your heart. Umemaanisha hicho unachokitafuta kweli? Umemaanisha au utakata tamaa? Umemaanisha biashara yako imepitia kwenye majaribu madogo madogo tu, mimi naona niache, naona niache, kwa sababu he is there with you. Vipindi vigumu vya biashara yako, as long as una nguvu ya kufungua hiyo biashara, hata kama hujamwona mteja kuanzia asubuhi mpaka jioni, as long as unaweza kufungua, as long as unaweza kwenda kwenye ile duka, come on, keep on going. Endelea kwenda, endelea kwenda, endelea kwenda. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe ujasiri, Bwana akupe nguvu. Hiyo jaribu ni kwa ajili ya next level. Nasema ni kwa ajili ya next level. Jaribu lako ni kwa ajili ya hatua nyingine. Bwana akupe nguvu. Hallelujah.
Amen.